Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.
Mtazamaji wa Baharia TV, hatimaye mahakama ya Moshi mkoani Kilimanjaro mchana huu imetangaza kumwachia huru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya baada ya muda mfupi uliopita kukiri makosa yake yaliyokuwa yakimkabili. Sabaya amekiri makosa yake kwa njia ya plea bargaining, ambayo ni mchakato wa makubaliano ama maridhiano maalum katika kesi ya jinai kati ya mwendesha mashtaka na mshtakiwa, ambapo mshtakiwa anaweza kukubali kukiri kosa moja au zaidi katika makosa aliyoshtakiwa nayo ili apate nafuu katika kesi inayomkabili. Ambapo pia mahakama imetoa uamuzi wa Lengai Ole Sabaya kulipa kiasi cha shilingi milioni 5 kama fidia kwa mwathirika na hapaswi kufanya kosa lolote la jinai kwa muda wa mwaka mmoja. Sabaya ambaye mapema asubuhi ya leo alifika kwenye mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Moshi kabla ya uamuzi wa kuachiwa kutangazwa kupitia kifungu cha sheria cha mwenendo wa makosa ya jinai namba 91 kifungu cha kwanza A, kesi yake ya uhujumu uchumi ya mwaka 2022 iliyofanyiwa marekebisho kama upande wa mshtakiwa ulivyoomba. Mawakili wa upande wa jamhuri waliiomba mahakama kubadilisha mashtaka ya Lengai Ole Sabaya kutoka kuwa kesi ya uhujumu uchumi na kufungua kesi yenye mashtaka ya makosa ya jinai baada ya Lengai Ole Sabaya kuomba kufanya mazungumzo nje ya mahakama na mwanasheria mkuu wa serikali. Ombi hilo la Sabaya lilikubaliwa na hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Moshi Salome Mshasha baada ya mwakilishi wa Lengai Ole Sabaya kuridhia na kufuta kwa kesi yake ya namba 2 ya uhujumu uchumi ya mwaka 2022. Baada ya kuridhia hilo, kesi mpya iliyofunguliwa Sabaya ni kesi ya jinai namba 31 mwaka 2023 ambayo ndani yake ilikuwa na mshtakiwa. Ndani yake kulikuwa na mashtaka mawili mapya dhidi yake. Kosa la kwanza lilikuwa kuchukua madaraka ambayo sio yake. Imeelezwa kwamba Lengai Ole Sabaya na wenzake Januari 19 mwaka 2021 katika eneo la Masama Mbosho wilayani Hai mkoani Kilimanjaro bila kibali walivamia duka la Alex Everest Swai na kuchukua mali na kuzuia na kujipatia kiasi cha fedha cha shilingi milioni 50. Kosa la pili ni kuzuia upatikanaji wa haki ambao Januari 19 mwaka 2021 katika maeneo tofauti tofauti katika wilaya ya Hai inatulia jijini Arusha na maeneo tofauti ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikula njama za kumfanya Alex Swai kuwa ametenda kosa la kukwepa kodi. Baada ya kusomewa mashtaka, Sabaya alikiri kufanya makosa yote hayo mawili mbele ya hakimu Salome Mshasha. Hizo ndizo taarifa ambazo zinaendelea muda huu hapa, mtazamaji wa Baharia TV, na sisi tukasema tukujuze ili uweze kufahamu taarifa zaidi. Tutaendelea kukupatia hapa hapa Baharia TV.